Wakati mimi ninasema ni kwa sababu I am the senator of this place. Na ukweli ni huu, President Ruto, SHA imemaliza Mumias yetu. St. Mary's. SHA iliambia daktari wa St. Mary's, tibu watu tutakulipa. Akatibu watu, ikafika gharama ya shilingi milioni 117, 117 million. SHA ikalipa hospitali 9 million peke yake badala ya 117. Daktari ameshindwa, hawezi lipa mishahara, hawezi nunua dawa, hawezi nunua vitu reagents za laboratory, hawezi nunua x-ray, amefunga hospitali. Alafu Mudavadi anasimama hapo anasema ni uongo. Mudavadi, who are you in Kakamega? Mudavadi, you don't know us. Stick to the issues of Vihiga. Mambo ya Kakamega mimi niko na wengine wenye wamepigiwa kura wako hapa Kakamega. Wewe kama Prime Cabinet Secretary Muluya kutoka kwa jamii yetu, mwenye ulipewa kiti kwa sababu ya kura zetu, ilikuwa jukumu yako kuhakikisha kwamba hiyo 117 million imelipwa.
Bungoma Senator Boni Khalwale has criticized the likes of Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi and Moses Wetangula, the Speaker of the National Assembly, that they have failed in their mandate to bring benefit to the Luhya community, since they are the ones holding the highest position in the government of the Kenya Kwanza government led by President William Ruto. Having said so, remember that Boni Khalwale is the chief whip for UDA, and there has been a number of politics concerning the Luhya community. The coming of Eugene Wamalwa with the ABK, there is the Tawe movement, there is Ford Kenya, and there is now the embattled or the merged party of Amani Congress that was being led by Musalia Mudavadi. Boni Khalwale, speaking during a church function, said that the two people are very useless, that Mudavadi and Moses Wetangula speaks for their own stomach when they're in government. They no longer think about the Luhya community, saying that come 2027, these are the characters or the people that should be thrown out of the bus and be left to struggle alone because they do not put the interest of the Luhya community in front. Boni Khalwale argued that Moses Wetangula is even more worse because the corruption has thrived in the 11th in the 13th parliament, where he is the Speaker of the National Assembly. When he led the attacks on the Prime Cabinet Secretary, say that the Prime Cabinet Secretary has failed even to unite the leaders in government from the Luhya community, saying that the only thing that Musalia Mudavadi knows best is to say yes to Mr. Ruto, saying that nothing more, he is only serving his interest in the government, forgetting the very people who elected and proposed him to the seat that he is owning right now. Listen to him.
And Your Excellency, nimekuwa nikikuambia maneno ya Wetangula na maneno ya Mudavadi, hukuwa unanisikiza. Ulikuwa unafikiri ni siasa ya nyumbani. No. Mudavadi ameambia umati ya watu wakiwa hapa Kabras kwa matanga ya mheshimiwa mwenye tumesika juzi kwamba St. Mary's Hospital haiwezi funga kwa sababu serikali imepatia St. Mary's Hospital 88 million. Mudavadi akasema. Mudavadi, sikia, I beg you. Hapa kwetu Kakamega, wewe Mudavadi, hata nikikuambia Mukhweya village iko wapi, wewe hujui. Mudavadi, nikikuuliza Mkunyuki iko wapi, wewe hujui. Mudavadi, wewe hujui Kakamega. Hata katika maisha yako wewe mheshimiwa hujai kanyaka St. Mary's Hospital.
Wakati mimi ninasema ni kwa sababu I am the senator of this place. Na ukweli ni huu, President Ruto, SHA imemaliza Mumias yetu. SHA iliambia daktari wa St. Mary's, tibu watu tutakulipa. Akatibu watu, ikafika gharama ya shilingi milioni 117, 117 million. SHA ikalipa hospitali 9 million peke yake badala ya 117. Daktari ameshindwa, hawezi lipa mishahara, hawezi nunua dawa, hawezi nunua vitu reagents za laboratory, hawezi nunua x-ray, amefunga hospitali. Alafu Mudavadi anasimama hapo anasema ni uongo. Mudavadi, who are you in Kakamega? Mudavadi, you don't know us. Stick to the issues of Vihiga. Mambo ya Kakamega mimi niko na wengine wenye wamepigiwa kura wako hapa Kakamega. Wewe kama Prime Cabinet Secretary Muluya kutoka kwa jamii yetu mwenye ulipewa kiti kwa sababu ya kura zetu, ilikuwa jukumu yako kuhakikisha kwamba hiyo 117 million imelipwa.